Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni katika kipindi cha Jumbe Zangu. Tunajaribu kufafanua, kudadavua, kuelezea jumbe ambazo zinatufikia zinazohusu masala mbalimbali ya kijamii ambazo zinaulizwa nanyi ndugu zetu watazamaji. Ujumbe wa leo unasemaje? Ndugu yetu huyu anasema, assalamu alaikum Sheikh. Mimi ni meneja ambaye kuna kundi la watu nawasimamia na juu yangu kuna viongozi ambao wananisimamia mimi. Mara nyingi napata kuona baadhi ya mambo yanayotengeka katika idara za juu. Viongozi wangu wanakula mali za ofisi wakati sisi wafanyakazi tunapitia hali ngumu. Nami pia huwa napata uwezo wa kuiba mali, ila najitahidi kumwogopa Allah, lakini naona kwa hali ilivyo ngumu, njia pekee ya kujikimu kimaisha ni kuiba baadhi ya pesa bila ya viongozi wangu kujua. Nafahamu ni dhambi, ila nataka nichukue hizi hela kisha nikishajijenga ndiyo napanga kutubu kwa Allah. Sasa je, shekhe, na kuandikia ujumbe huu kujua maamuzi niliyochukua ni sawa ama unanishauri nini kuhusu jambo hili? Subhanallah. Ndugu zangu watazamaji, ndugu yetu aliyeuliza ni meneja, ni kiongozi katika eneo ambalo yupo kwa cheo cha umeneja. Juu yake kuna mabosi zake ambao anasema wanakula pesa za wafanyakazi, yani wanaiba, wanadhulumu kiasi cha kwamba hawa wafanyakazi walioko chini maisha yao ni ya dhiki sana, mabosi wanakula. Sasa yeye katika nafasi yake ya umeneja ana uwezo vile vile wa kuiba na kula, na ameamua afanye hivyo ili aweze kujifikia malengo yake, kujenga nyumba yake na nini, halafu baadaye atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anauliza sasa, je, akifanya hivyo inakuwaje? Subhanallah. Ndugu yangu ambaye umetuma ujumbe huo, uelewe wazi kabisa kwamba dini yetu tukufu ya Uislamu katika mambo iliyoyakataza na katika madhambi makubwa ni swala zima la dhulma. Dhulma ni miongoni mwa madhambi makubwa. Wewe umepewa nafasi ya umeneja, umeaminiwa katika hiyo nafasi. Juu kuna viongozi na wewe chini kuna watu ambao wanakutegemea wewe kama kiongozi wao. Ukijiingiza katika kula mali ya dhulma kwa hoja kwamba mabosi wa juu wanakula, hiyo sio hoja itakayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka katika nafsi yako hoja hiyo haikubaliki. Umejiingiza katika dhulma, umejiingiza katika wizi, umejiingiza katika kula mali ya watu kwa njia ya haramu. Kwa hiyo kila utakachokuwa unakila kutokana na mali hiyo ya haramu kitakuwa kinakwenda kutengeneza moto katika mwili wako, kwa sababu chakula utakachokula kitatengeneza damu, mwili, nyama na nini. Vyote hivyo tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam vitakuwa vimetengenezwa na moto wa Jahannam, na mwisho wake itakuwa ni moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea baraka hata katika hicho kidogo unachokipata kitapotea chote. Sheitani atakuonyesha umefanikiwa, sasa hivi unaweza kuwa unajenga nyumba, lakini kuna vitu muhimu katika nafsi yako, katika maisha yako, katika utulivu wako vitapotea. Uelewe kwamba unachotaka kukifanya ni jambo la haramu. Muislam hamuigizi mtu mwingine kufanya madhambi, anamuigiza mtu mwingine kufanya mambo ya mema. Kama viongozi wako kama unavyodai wanakula mali za dhulma, ni jukumu lako kuwa nasihi inavyotakikana. Lakini kama hawanasihiki, ni jukumu lako kuwaumbua kama inawezekana. Lakini kama unaogopa utadhurika, jukumu lako wewe ni kuacha kazi sehemu hiyo, na Allah atakupa sehemu nyingine ambayo ina uhalali kwako wewe na ina utulivu kwako wewe. Lakini kuchukua mali ya umma, ya kampuni, kama ni binafsi au kampuni ya umma, ukajihalalishia kwa sababu ya hali ya kifedha ulionayo na malengo ulionayo, hiyo ni akli amwalu nas bil batil, ni kula mali za watu kwa njia ya batil, na hiyo imekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni haram na malipo yake ni mabaya sana, ni moto wa Jahannam, kwa sababu umeingia katika dhulma iliyokuwa kubwa. Ushauri wangu mimi, ndugu yangu ambaye umetuma ujumbe huu, mche Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo kazi aliyokupa. Hiyo ni neema kubwa ndugu yangu. Wako wangapi wanaotafuta kazi hawana kazi, wanahangaika. Kuna wengine mpaka wanataka kujiua, shekhe, anakosa ajira na ana elimu nzuri. Wewe leo meneja uko katika sehemu umeaminiwa, na umefika hapo katika umeneja ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikisha ufikie hapo.
Sasa leo badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusujudu sijida mbili za shukr, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa sadaka kwa kile unachokipata, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo ya kheri, kwamba na kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye pamoja na wengi hawana kazi, mimi leo manager, kumshukuru kwako Mwenyezi Mungu ni kuingia katika dhulma ya kuidhulumu nafsi yako na kudhulumu mali za watu wengine kwa njia ya batil, kwa sababu ya kushibisha tumbo lako na matamanio yako. Ndugu yangu Muislam, hilo ni kosa kubwa kabisa. Usijiingize katika jambo hilo. Kama umeiba, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira. Chukua zile fedha ulizoziiba, zirudishe kwa njia unayojua mwenyewe kwenye kampuni. Usiende kusema niliiba, watakufunga. Zirudishe kwa njia nzuri kabisa kwenye kampuni, kwa njia unayofahamu wewe mwenyewe, ziingie katika mzunguko wa kampuni kama kawaida. Lakini kama ndio ulikuwa unanuia kufanya hilo jambo, acha. Mimi nakuhakikishia ndugu yangu Muislamu, wallahi kile unachokitaka wewe, nyumba nzuri, sijui kama hujaoa mke mzuri, sijui kusaidia, utapewa kwa kuacha mambo mabaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yeyote yule atakayeacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamlipizia lililokuwa zuri kuliko lile aloliacha. Ukiamua kuacha hiyo nia uliokuwa nayo ya kuiba kwa ajili ya malengo yako, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na yakini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atakupa zuri kuliko lile uliokuwa umelitaka. Na utakuja kuniambia ndugu yangu uliotuma ujumbe huu pindi utakapofuata haya maelekezo ninayokupa. Amka usiku, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na fitna. Mlilie Mwenyezi Mungu athibitishe moyo wako kwa kusema, Mwenyezi Mungu, naomba nithibitishe moyo wangu, kwa sababu moyo uko katika vidole vya Mwenyezi Mungu, anavizungusha anavyotaka. Muombe Mwenyezi Mungu authibitishe moyo wako katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu akusaidie kuweza kubeba yale ambayo una uwezo nayo. Muombe Mwenyezi Mungu akusaidie na kukinge dhidi ya vitimbi na vishawishi vya sheitani aliyokuwa amelaaniwa. Mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafuta marafiki wazuri katika ofisi uliokuwa nayo, uwe nao, ushauriane nao katika fikra mbalimbali. Bila shaka watakupa mawazo mazuri kabisa ambaye atakupelekea katika uchamungu zaidi na utendaji uliotukuka katika nafasi uliokuwa nayo. Kamwe usimruhusu Iblisi aingie katika moyo wako. Ukijiingiza katika dhambi moja, utajiingiza katika jingine, katika jingine, na mwisho wa siku unaweza kufika ukapotea kabisa. Maisha ya dunia hayana thamani yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maisha ya kupita, maisha ya kudumu yako akhira. Hapa tunaishi miaka 60, 65, 70, tunatoweka, lakini akhira tunaishi maisha ya kudumu. Tanguliza matendo mema akhira, weka kipaumbele chako kwa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhira. Hapa duniani tupo katika mtihani, tuhakikishe tunafanya maisha yetu ili tuweze kufaulu mtihani tulionao hapa katika dunia hii. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala aniepushe mimi mzungumzaji na wewe ndugu yangu uliotuma ujumbe na ndugu zetu wote watazamaji dhidi ya shetani aliyolaaniwa ambaye anafanya kazi usiku na mchana kututoa katika mstari ulionyoka, kutuingiza katika vimistari vidogo vidogo ambavyo lengo lake hasa ni kutuingiza katika moto wa Jahannam. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.